Karibu sana katika chaneli yetu, na siku ya leo tutaenda kujifunza juu ya siku za kushika mimba. Siku za kushika mimba. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua somo la namna hili linaweza likakuepusha kupatwa ujauzito katika wakati ambao huenda wewe haujapangilia. Kwa hiyo unaweza ukatumia chati hii ambayo pia inaweza ikakusaidia kupata ujauzito katika siku ambazo umeamua, na katika siku ambazo hujaamua kupata ujauzito basi unaweza usiupate. Na tunaashumu kwamba siku ya leo tutatumia, tuseme kwamba tuna mzunguko wa siku 28, ambapo ni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 28. Na tuseme kwamba wewe mdada una mzunguko wa siku hizi 18. Kwa hiyo sasa tuseme labda siku zako za hedhi, na hii siku ya kwanza ndio siku ambayo unakuwa umeingia kwenye mzunguko wa hedhi, siku ya kwanza. Na tuashumu kwamba unaenda mpaka mzunguko wa hedhi unakuwa ni kwa siku 5. Kuna wengine wanaenda siku 5, kuna wengine wanaenda siku 4, kuna wengine wanaenda siku 3. Kwa hiyo tuashumu kwamba wewe mzunguko wako unaenda mpaka siku 5. Kwa hiyo unaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4 mpaka siku ya 5, ambapo tunasema mzunguko wako unakuwa umeisha. Mzunguko wa nini? Wa hedhi. Kwa hiyo baada ya hapo tunasema kwamba siku ya sita na siku ya 7 na siku ya 8 na siku ya 9, hizi siku ni salama. Yaani baada ya mzunguko wako, labda baada ya mzunguko wako kuisha kwenye siku 5, hii siku ya 6, ya 7, ya 8 hadi ya 9, hizi ni siku ambazo ni salama. Kwa hiyo ni siku ambazo huwezi ukapata nini? Hauwezi ukapata ujauzito. Kwa hiyo tunasema ni salama, yaani huwezi kupata nini? Ujauzito. Lakini pia baada ya hapo tunasema siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16 hadi 17, hizi tunasema ni siku za kushika ujauzito. Kwa hiyo kuanzia hii 11, 12, 13, 14, 15, 16 hadi 17, hizi tunasema unashika ujauzito. Sasa unaweza ukasema kwamba kwa nini tumeiacha siku ya labda hii siku ya 10? Kwa sababu nimekwambia mzunguko wa hedhi ukiisha siku ya 5, siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9 na 10, hizi ni siku ambazo mpaka ya 9 ni siku ambazo huwezi kupata ujauzito. Lakini nimeacha siku ya 10. Hii siku ya 10 yenyewe huwa ni 50-50, yani ni asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo aidha kuna mawili, unaweza ukapata ujauzito au usipate. Kwa hiyo kama hautaki upate ujauzito, basi hii siku hiyo unaweza pia ukapita bila kushiriki tendo la ndoa. Na baada ya hapo ndo sasa zinafuata siku nyingine, yani kuanzia siku ya 18, 19, 20 mpaka 28. Hizi ni siku pia ambazo ni siku salama, yani hauwezi ukapata ujauzito. Kwa hiyo mpenzi, nishukuru sana kwa kufuatia somo letu la leo.
Kama nilivyokuambia kwamba unapoingia kwenye mzunguko wako siku ya kwanza, wengine wanaenda mpaka siku 5. Kwa hiyo kama unaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, tunasema hapa ndo mwisho na mwisho wa hedhi. Na baada ya hapo siku zinazofuata ni siku ya 6, ya 7, ya 8, ya 9. Hizi siku kuanzia ya 6 mpaka ya 9 ni siku salama kwamba hauwezi ukapata ujauzito. Lakini hii siku ya 10 kuna mawili yenyewe inakuwa ni 50 kwa 50, unaweza upate au usipate. Kwa hiyo ili kuepukana na changamoto unaweza ukapita bila kushiriki tendo la ndoa. Lakini kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16 hadi 17 tunasema hizi ni siku ambazo unashika ujauzito. Ni siku ambazo unashika ujauzito. Na siku ya 14 ndio tunasema kwamba yai linarutubishwa. Kwa hiyo hizi ni siku ambazo za ujauzito. Lakini baada ya hapo tunasema kumi na hii 17, siku inayofuata mpaka yani siku ya 18 hadi 28 ni siku ambazo ni salama. Karibu sana na nikushukuru kwa kuangalia. Subscribe kwenye channel yetu, like, comment, pia share kwa watu wengine. Asante na tukutane tena kwenye somo lingine.